Na hivi sasa nizungumzie mbele ya wananchi wote kwamba kikosi maalum cha kuzuia magendo kimetoa wataalamu wake 10. Hivi sasa hivi wako Kariakoo wanaendelea na shughuli za uokoaji ikiwa na vifaa vinavyostahiki kwenda navyo kwenye jukumu hilo. Tutahakikisha kuhakikishia serikali kwamba mafanikio makubwa yatapatikana huko Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, kwa sababu watu tuwapeleka ni wataalamu, watashauri viongozi walioko kuhakikisha kwamba tunafanya mambo makubwa ambayo hayakutegemewa, kwa sababu KMKM kwenye swala la uokozi ni tishio kwa East Africa. Tutaonesha makali yetu yote kwenye hilo kwa kushirikiana na majeshi mengine ambao ni watangulizi wetu, kuona kwamba mafanikio yanapatikana na dhamira ya kupelekwa wao kule ionekane.
Naitwa Captain Fadhi Ramadhani Mberwa, ni mkuu wa utawala na fedha kikosi maalum cha kuzuia magendo, ambaye pia ni mkuu wa kikosi kazi ambacho kimekuja hapa Kariakoo Dar es Salaam kwa ajili ya kuongeza nguvu katika zoezi zima la uokozi wa janga hili la jengo ambalo lilianguka hapa Kariakoo. Ndani yake kuna maafisa, senior officers, junior officers pamoja na wapiganaji ambao tokea kufika hapa siku ya tarehe 19 majira ya asubuhi tulishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi mbalimbali katika zoezi zima la uokozi, na zoezi limekwenda vizuri sana. Na timu hii ya kutoka KMKM Zanzibar itaendelea kuwepo hapa hadi pale ambapo zoezi hili litakapokamilika. Tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za wa KMKM kuhusu mahusiano baina yetu na vyombo vingine vya usalama, lakini pia kudumisha muungano wetu kwamba tukio hili sio la Tanzania bara, isipokuwa tukio hili ni la Tanzania sote kwa jumla, na sisi KMKM ikiwa ni miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama, tunasema ni wajibu wetu kushiriki katika zoezi hili kuhakikisha kwamba tunasaidia wale ambao wako hai kuweza kuokoka na wale ambao maiti wamefariki kuweza kutolewa na zile mali ambazo zipo katika eneo hili zibaki salama. Tunashukuru sana.